Sasa hapo ndio kwenye maswali na kwenye utata mpaka leo hii. Wapo Wakristo wengi wakienda sehemu wanapigwa, wanaanguka kwa sababu ya neno dogo, vua viatu mahali hapa ni patakatifu. Haleluya! Wakati maelekezo yale Musa anapewa, vua viatu mahali hapa ni patakatifu, hilo jambo limechukuliwa kama ni jepesi kama lilivyoandikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wamekuwa wakiwafundisha watu kujisafisha kwa nje kwamba ndio utakatifu ambao Mungu aliyohitaji kutoka kwa Musa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia inaeleza baada ya maneno yale ndio sasa unaangalia Mungu anaanza kumpa maelekezo. Ina maana kwamba yale maelekezo yalikuwa yanasema sio vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. La hasha, yale maneno yalikuwa yanasema badilika, acha dhambi, umtumikie Mungu wako aliye hai. Piga makofi mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Yalikuwa ni maneno ambayo Mungu anahitaji Musa abadilike, aache njia zake mbaya, aache uovu wake, aache kuua, aache uzinzi, aache kuroga, aache uchawi. Haleluya! Lakini sasa hayo maneno yamekuwa yamechukuliwa tu kirahisi rahisi kwamba vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Haleluya!
Amen.
Unajua hizi habari za mbinguni ukizisoma tu kama gazeti zinaweza zikakupelekesha na zikakubabaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Inahitaji usome, Roho Mtakatifu akujalie kuyaelewa maneno. Na ndipo Yesu alipomuuliza kwamba Bwana, mbona wewe unahubiri tu kwenye mifano, hasa ukiwepo katikati ya watu? Yesu akasema, Roho amewajalia nyie kuyajua maneno haya, hawa ambao hawataki kujua waacheni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaeleza vua viatu, maana mahali hapo ni patakatifu. Watu wanakutakasa, watu wamesogea mbele kidogo, hata ukifa wanakujitahidi, wanakuosha, wanakuosha, wanakuosha. Lakini wapendwa, nikwambie ni kazi bure. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ni kazi bure. Hata ungeoshwa, ungeoshwa maradufu, ungeoshwa maradufu, ungeoshwa maradufu, lakini viatu ambavyo unavyotakiwa kuvua sio viatu vya miguuni, wala sio viatu vya nguoni, mara ukanawe, mara sio viatu vya nini, ni viatu vya rohoni. Ugeuke roho yako, uachane na dhambi. Biblia ndio inataka, Yesu ndio anataka namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Habari ya kutakasa kwa nje tunavyoonekana kwamba umeenda na nguo chafu au nguo safi, hiyo haijalishi. Haleluya!
Amen.
Inachotakiwa kwenye Ukristo, takasa roho yako uwe safi, isiwe na mawaa, isiwe na doa. Leo watu wanahubiria habari njema, lakini hawataki kugeuka, hawataki kuacha viatu vyao, bado wanaving'ang'ania, alafu wanataka kutembea na Mungu. Wewe unafikiri utatembea na Mungu kwa namna hiyo? Haleluya! Na ukisoma kwa habari ile ya Musa, hata alipoambiwa Bwana vua viatu mahali hapo, wakati ule Yesu anaendelea kumtumia, bado Musa alikuwa na ule ugumu na ule mgogoro kwamba sasa mimi nivue viatu, maana sasa mimi nitaendaje kuambiaje watu? Haleluya!
Amen.
Lakini moyo wa Musa, Mungu alipokuwa anaongea naye kwamba badilika, Musa alionekana moyo tayari ulishapondeka, na Mungu alimuona kabisa kwamba huyu ninaweza kutembea naye, huyu ninaweza kutembea naye. Mungu ana mpango na wewe kwa ajili ya kumwokoa mtu fulani. Mungu ana mpango na wewe kwa ajili ya kusaidia watu fulani. Usiposikia sauti hii, hata hao watu wanaangamia. Haleluya!
Amen.
Yaani umeitwa lakini kuvua viatu vyako hauhitaji.
Amina.
Umeitwa lakini kukaa na Mungu, kumsikiliza Mungu anataka nini, hauhitaji. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Amen.
Wapendwa, ukifikiria tunapokufa, ingekuwa basi wale watu, kwa sababu mimi nishaiona watu wamemzika mtu alafu wanakaa baada ya muda fulani ule msiba unakuwa na utata. Haleluya.
Ule msiba unapokuwa na utata, wale watu wanaenda kufukua. Wanaweza kusaidia.
Amen.
Yule mtu aidha kama wakiwahi wanamkuta ni mzoga, lakini unaonuka vibaya mno, nyama zimeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa kama ingekuwa inawezekana kuosha, basi tungeoshwa tusinge hata nuka, basi tukizikwa tuwe tuko wapya vile vile. Lakini huu ni mwili tu ambao unaohangaika nao bure. Kuna wakati nikawa natafakari kwamba ndio maana hata zamani ilikuwa mtu akifa wanamwacha tu, wanaweza wakamweka kwenye mwamba fulani wakamficha wakaondoka zao. Haleluya. Na kuna kabila fulani ambao wenyewe ndugu zao akifa kama hapo wanamweka ndani, wanahama mji. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Yaani ni kwamba roho yako ikishaondoka usamani wako hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga roho yako kuliko kuchunga vitu ambavyo unavyoviona vya nguoni, ambavyo unavyoviona vya rohoni.
Amen.
Inachotakiwa uchunge roho yako. Ukiisha kufa tu biashara yako imeisha. Na ndio maana mimi nikasema kwamba sasa hivi unakuta hatupendani. Ukizimia tu umetulia tulia hivi, watu wanasema huyu bwana tuite gari tumpeleke mochwari. Wakisha kupeleka kule wanakugandisha. Wale watu wa zamani wakati mochwari bado walikuwa wanafufuka. Mimi mwenyewe tuna historia, bibi yetu alishakaa siku 3 siku 4. Wakati ule unaenda unatuma barua kwenye posta mpaka ifike mtu wa mkoani. Bibi kapiga chafya. Kaamka. Kwa sababu mnamtumia nauli mtu wa mkoani, tena mnamwandikia barua kwa njia ya posta mpaka yule mtu aje afike kule ni siku 3 siku 5, na mtu yuko ndani. Na ilikuwa hakuna sheria eti ukienda pale unatema mate zinanyukwa nguo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa lakini sasa hivi wewe umeanguka tu kidogo tu na kapresha ti. Gari iko hapo unachanga changa pale, wewe nabuku na 20 tayari unaita gari unaenda ugandishwa. Kuna upendo hapo kweli? Na wengine ukishakufa kwenye kile chumba hata kuingia hawaingii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vua viatu maana mahali hapo ni patakatifu.
Amina.
Ukishamjua Mungu ni mtakatifu, hataki kukaa na uchafu, hataki roho yako iwe na mawaa, hataki roho yako iwe na makando kando. Mungu anataka akiingia ndani yako iwe mtu wa kunyoka. Yes, yes, no, no. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wapendwa, amina.
Amina.
Vua viatu vya rohoni.
Amina.
Vua viatu vya rohoni.
Amina.
Chana na viatu hivyo wanavyosikia wewe, sijui viatu sijui nini. Chana na viatu hivyo. Haya ni mavitu tu, tena watachagua siku akuvishe kipi. Wengine ndio hivyo wanakupeleka hivyo hivyo, hauna kitu. Lakini roho yako utakapoanguka tu papo ndio itahesabu sasa kama vile viatu vile ulikuwa navyo au ulikuwa hauna. Viatu huyu mtu alikuwa navyo, alikuwa hana. Viatu vya rohoni. Tunaangalia Musa alipokubali kuvua viatu, akaanza kufanya kazi na Mungu. Pasipokuwa alikuwa, lakini Mungu alikuwa naye. Yaani ukishakubali kuvua viatu, hata kama ungekuwa bwana, mimi sijui sauti yangu mbaya, siwezi kuimba, siwezi kufanyaje, utaenda tu, maana Mungu tayari alishaingia ndani yako.
Amina.
Vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana kuna watu wanapenda kutumia kauli kwamba usicheze na madhabahu, maana madhabahu ni mahali ambapo unatakiwa uje uko safi, uje uko safi, maana mahali ni patakatifu, na ukisha iconnect na roho yako inakuwa ni utakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Wewe haijalishi umefua nguo umefanyaje, takasa roho yako.
Amen.
Roho ndio inayoonekana kule juu. Huyu kavaa suti, kavaa nini? Unajua Mungu anatuona je? Kama Mungu anatuona wote hapa tuko tu. Haleluya. Ni kichekesho hiki. Wale watu wa zamani walikuwa hawavai nguo. Sasa hivi sisi tumejiongeza mara nini mara nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu huko unajua anatuonaje? Maana anasema Mungu anaangalia ndani. Ina maana Mungu haoni hata kama nimevaa shati ya kitenge haoni. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui nimefua sijafua, yeye haoni. Leo hii kuna Wakristo ambao wanasingizia kwamba shati yangu sijafua leo siendi kanisani. Kiatu changu leo kichafu siendi kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu kumbe hata kama ungevaa ndala, yeye anaangalia roho. Hicho kiatu yeye akioni. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Amen.
Yesu anataka roho yako. Je, uko safi?
Maisha, acha kusita, uko mahali sahihi, maana unatakasa roho, unaachana na mambo ya kiulimwengu. Yesu alisema huyu anayebeba jembe huku anaangalia nyuma hafai kwenye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayebeba jembe anaangalia nyuma hafai katika ufalme wa mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia kuna mahali fulani ikaandika ikasema kwamba heri maskini wa roho, maana hao ndio wataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Walokole sasa wamejifariji, wamekuja wamejinamia, sisi bwana, sisi ni maskini ndio tutauona ufalme wa mbinguni. Hebu tazama vile ngamia ni vigumu kupita katika nini ile tundu ya sindano. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Umaskini ambao umezungumziwa sio huo, umaskini wa kiu ya neno la Mungu, ya ule utayari ambao uko nao. Hata kama ungekuwa na pesa vipi, inatakiwa uwe tayari. Kama vile hauriziki kutafuta hela, kila siku unaamka asubuhi, kila siku unaamka asubuhi, ndivyo inavyotakiwa hata neno la Mungu uwe na umaskini.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ukiwa hauna umaskini wa kutafuta hela, alafu ukiwa na hela zako ziko nyingi, bado wewe ni maskini tu, kwa sababu baadaye utajuta. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ukiwa maskini wa kutafuta roho wa Mungu, roho wa kweli, wala ibadani huwezi kukosa, kwa sababu ikifika tu wewe unakereketwa, sasa hivi inatakiwa niende kanisani, sasa hivi inatakiwa, sasa hivi unakuwa na kiu cha kumtafuta Mungu, unakuwa na ile hamu kwamba "Da, sasa hivi nimechelewa, sasa hivi hivi na hivi."
Amen. Amen.
Unaweza kutaka manyumbani mwako unamokaa unagombana na wenzako kwa sababu wamekuchelewesha, lakini mpendwa, unajiandaa ibadani leo hivi Jumapili, yaani hata Jumapili inafika haujui kama ni ibada. Ina maana ile kiu inakukosa. Kwa hiyo ina maana ile kiu ikikukosa, ile heri ambayo Mungu amekuzungumzia haumo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ile heri haumo. Sasa haumo, unaweza ukajisomaje kwamba je, labda na mimi sipo kwenye ile kanuni ambayo Mungu alisema nawatambua walio wake. Ila Mungu akuongezee kiu ya kujua maneno ya Mungu. Maana usipojua maneno ya Mungu, kitu kidogo tu kinaweza kukubabaisha. Unaambiwa vua viatu, angalia, unaingia mahali pa Mungu. Yaani aisee, wewe ni mchafu sana. Unaingia mahali kwa Mungu na viatu. Maana neno hulijui, hujawa na kiu cha kujazwa. Haleluya. Unajua ukijazwa huwezi hata kubabaishwa na kitu chochote. Amina. Biblia inasema mimi huwa nikienda kwa watu wale wanaobishana na kaa kimya. Haleluya.
Amen.
Maana jitu limepangilia maneno, bwana, hakuna Ukristo, sijui hakuna nini. Yaani anakuelezea. Mimi nishai kupata bosi mmoja Iringa. Wakati ule nimeenda tu nikamwambia mimi ni Mkristo, akaniandikia kimessage akaniambia nakuja kule Iringa, ngoja nikupe mistari. Wewe ni Mkristo, umeokoka, ngoja nikupe mistari. Ile mistari inaeleza kama hakuna Ukristo. Bwana Yesu atusaidie. Na kitu kidogo tu ambacho kinaeleza pale kwamba Yesu ambapo alikuwa hajaja, ndiye neno la Ukristo lilikuwa hakuna. Alipokuja tukajiita Kristo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Yesu. Kwa hiyo hakuna Ukristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna Ukristo kwa sababu gani? Wanamdharau Yesu, hawana uhakika na ujio wa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hapo hiyo mistari ukishapewa, basi unaambiwa yule ni mtu wa kawaida, alizaliwa na huyu. Hakuna. Sasa kama hujashiba na ukalijua neno la Kristo, ukajaa kweli kweli, ina maana neno dogo tu linaweza likakuangusha kwamba hivi kweli mimi nimemfuata tu mtu wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu sio mtu wa kawaida. Yesu sio mtu wa kawaida. Vyovyote watakavyomtafakari, Yesu sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unaambiwa Yesu akujibu, asipokujibu bado atabaki kuwa Mungu tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeye ni jana na leo na leo na leo na hata milele.
Amina.
Yesu atabaki kuwa